Kweli mimi tabia yako sijavutiwa nayo kabisa. Tena umerudi umelewa, unajua?
Yeah.
Unaporudi hivyo unalewa, una mke nyumbani. Sio vyema, bado unanidhalilisha mimi mwenyewe. Unajidhalilisha wewe na unanidhalilisha na mimi pia. Kwa hiyo sijavutiwa na hii tabia. Naomba uiache mume wangu.
Kwa hiyo kama kulewa, mimi nimeoa kwa pesa zangu, na unajua nimeoa kwa sababu gani? Sio kwa stari yangu tu. Kwa hiyo ndio una udhuru sana na mimi hapo. Kama kulewa nitalewa na pombe siwezi kuacha. Yaani hicho kitu kipo katika damu, siwezi kuacha. Ukitaka baki, ukitaka ondoka. Jambo usiniharibie siku asubuhi asubuhi. Chukua nguo zako chini hapo, toka nje, nenda kafue. Unye wa four. Sema wangu punguza pombe. Pombe kama kunywa anakwenda kunywa ni mimi si wewe.
Siwezi kumake kitu sawa. Labda cha kutoa hofu mpenzi wangu kuhusu swala la udaktari, nishazungumza naye. Kila kitu kiko sawa. Sio unaelewa. Wewe cha kufanya sasa hivi inabidi uendelee kumkera mshikaji. Tena ikiwezekana apige simu sasa hivi. Sio unaelewa. Apige simu.
Lakini mimi naogopa.
Sasa lakini kitu gani? Wewe mpigie simu. Piga simu. Nipigie simu. Mwambie aje hapa nyumbani.
Eh, Lazizi. Ah, no, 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 no. Usifanye hivyo. Acha.
Nakuhitaji nyumbani sasa hivi.
Yes, nakuja. Nipe dakika 5. 5 tu.
Nimesema sasa hivi, sitaki maneno mengi.
Sasa hivi. Sawa, nakuja. Eh, nakuja.
Tena cha kukusisitizia. Huyo ya Bulingo anayekuja huko nje. Chonde chonde asije kukanyaga huko ndani. Malizaji nje. Tumeelewana? Sawa.
Sioni, sisikii, yote sababu ya upendo. My melody, you're my everything, na wewe ndo pacha